Kwingineko ni kwamba kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi limeingia siku ya pili hii leo katika kaunti ya Mombasa. Kongamano hilo linalenga kujadili mikakati ya kufanikisha mtaala mpya, hasa kibarua cha masomo ya sekondari ya msingi. Walimu wakuu zaidi ya 10,000 pamoja na wadau wa elimu wamekongamana katika hafla hii ya siku 5. Tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki atufahamishe mengi.
Na Nimrod, kongamano hili la siku 5 ni muhimu sana hususan katika sekta hii ya elimu, na wakati ambapo serikali na wadau wa elimu wapo mbioni kuweza kutekeleza ule mfumo wa CBC ukiwa umefikia kiwango cha kuweza kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wa gredi ya 7 wanaweza kujiunga mnamo Januari 23. Na katika ngazi hii ya chini ya elimu ya sekondari ni kwamba swala ambalo linakwenda kujadiliwa kwa kina na mwelekeo ambao utakwenda kutolewa, hawa ambao ni walimu wakuu ni kama ni mameneja wa kila shule ya umma na shule zile za binafsi kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutekeleza mengi ambayo yanatarajiwa na wazazi, wanafunzi na wadau pia katika sekta hii ya elimu. Kwa hapa nilipo tunataraji kwamba muungano wa walimu KNUT ambao pia upo katika swala hili la elimu kuweza kutoa mwelekeo wao hususan baada ya mabadiliko katika masuala haya ya elimu. Nipo na katibu mkuu wa KNUT hapa, tueleze, tuambie labda baada ya serikali kutoa ule mwelekeo kwamba ngazi ya chini ya sekondari itakuwa chini yenu, msimamo wenu ni upi na mmejiandaa kikamilifu?
Asante sana wanahabari. Hii ni Kenya National Union of Teachers. Tuko hapa katika conference ya head teachers ambapo the theme of the conference is nurturing the competency-based curriculum in line with tapping the talents of the young ones. I think in line with the theme of the conference, which of course is transition of the competency-based curriculum to nurture the competencies of the young children that are now transiting into proper CBC. Swali lako nimesikia, lakini kwa vile Kiswahili si mdomo wangu, you'll allow me to address it properly in English. The step forward as per the theme of the conference, which of course is transiting the competency-based curriculum in our schools. I want to say the first major step in this transition was domiciling grade 7, grade 8, and grade 9 in primary schools. I want to take this opportunity to thank the Presidential Working Party for having seen it wise to have these three grades domiciled in primary schools. Now, we are teachers, and we know the reasons as to why these grades should be domiciled in primary school. First of all, it is age. Then, putting that aside, look at the infrastructure that we have in primary schools would go to waste. The government is really out now to make sure that education is funded properly. And we said, as Kenya National Union of Teachers, you can see us here, my national treasurer is here with me, with members of the National Executive Council. Our position as Kenya National Union of Teachers was the three grades should be domiciled in primary schools.
Kuna swala pia la walimu wakuu ambao wapo na degree. Katika upande wenu serikali itaweza kupata wale ambao wanahitajika, na pia imeweza kusema kwamba itakwenda kuajiri walimu zaidi 30,000. Mnatarajia nini?
Sio walimu wakuu peke yake ambao wana degrees. Hata mimi si kuwa mwalimu mkuu, and I'm a degree holder. I taught in primary. My colleagues are here. All of these people, in fact, 90% of teachers in primary schools, forget about the heads, have degrees. And in fact, every other teacher at the percentage of 90 is able to handle properly grade 7, 8, and 9. So nobody should talk about the qualifications of teachers. If one has a doubt, then come to me. I have the statistics. 95% of our primary school teachers are graduates. So there's no reason why people should fear.
Yes.
I heard of other arguments about the ability of our teachers to handle grade 7, 8, and 9. I think that is misplaced.
Yeah, sure.
That is totally misplaced. Teachers in primary schools have degrees to the level of bachelor's, Masters and even PHDs. Yes. Yeah. And if you want the figures, I can give them to you. So that you can actually have them out. Yes. And I'm making a reference of a percentage of 95%. Yes. So there's no cause for alarm. We are more than prepared. If anything, the best English reference is that teachers in primary schools are prepared like yesterday to handle grade 7, 8, and 9.
Na wamepata mafunzo ama mnahitaji mafunzo zaidi kama vile TSC imekuwa ikipendekeza?
What we proposed sio pendekezo la TSC, ni pendekezo la chama. KNUT proposed that teachers must be retooled. And that is why when you go to our first research document in March 2019 on teacher preparedness to roll out CBC, we said it loud and clear. Our teachers are not prepared. Reason, one, they are not properly retooled. And let us not talk of training. Teachers are already trained. Correct. What we expect is retooling of those teachers to make them perfect to handle CBC.
Asante sana. Na wadau ni wengi, kuna wale pia wanachapisha vitabu watakuwa labda wanataraji nini? Kwa upande wenu nyinyi mmeweza kujiandaa kivipi ili wale wanafunzi wa grade ya 7 na kuendelea wataweza labda kupata vitabu ambavyo serikali imeweza kuviidhinisha? Mmejiandaa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Lijodi, mimi ndio nasimamia mauzaji kwa kampuni ya Moran Publishers East African Limited, na kama kampuni ya Moran tuko tayari na vitabu. Tuliwasilisha vitabu kwa KICD na vikawa vimeangaliwa na vikapitishwa. Tuko na vitabu 7, na kati ya hivyo vitabu 7 ambavyo vimepitishwa na KICD, serikali inaenda kununua viwili ambavyo vitaenda kwa shule zote Kenya nzima, shule za serikali.
Na labda wengi wazazi labda wako nyumbani, wengi wanataraji kwamba labda unafuu wa vitabu hivi, maanake gharama ya maisha imepanda, na wengi ukisema na wazazi wanasema gharama ya vitabu imekuwa juu.
Nakubaliana na wewe, gharama imeenda juu, lakini ukiangalia vile ambavyo tumeweka bei ya vitabu vya Moran Publishers, tumejaribu kuviweka chini. Karatasi imeenda juu, lakini ukiangalia bei ya vitabu vyetu kwenye maduka tumejaribu sana kuweka chini ili wazazi waweze kununua.
Na ushauri vipi serikali ili bei ya vitabu iweze kushuka chini?
Bado tumekuwa tukiomba serikali itoe VAT kwa vitabu, sababu wakiondoa VAT bei itarudi chini.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wachapishaji vitabu akisema kwamba pia wao wapo tayari, na kulingana na muungano wa KNUT wanasema kwamba zaidi ya walimu 95% wapo tayari, wapo na degree, wapo na kile ambacho kinahitajika, na wanahitaji tu mafunzo kidogo ili waweze kuanza rasmi utekelezaji wa ngazi ya chini ya sekondari ambayo inatazamiwa kung'oa nanga rasmi mnamo Januari mwaka ujao, mwaka 2023. Lakini kongamano hili litakwenda kukamilika siku ya Ijumaa, ambapo mapendekezo yatakwenda kuwekwa wazi na pia kuweza kufikishwa katika Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yatazungumzwa hapa yatakayofikiwa katika kongamano hili la 18 yatakwenda kufanyiwa kazi kuanzia mwaka ujao na kutekelezwa, ili mwanafunzi aliye nyumbani aweze kupata masomo na mzazi aweze pia kujukumika hususan katika masuala ya elimu ili kuweza kuboresha sekta ya elimu jinsi serikali na wadau hawa wanavyopendekeza. Nimrod.